Kwa mujibu wa mwanahistoria Stephen Turnbull, ninja walikuwa ni watu waliotokea katika familia duni, tena zilikuwa ni familia za wakulima maskini. Anaeleza ninja walikuwa wakitumiwa na matajiri sambamba na viongozi wakubwa wa kijeshi kwa malengo makuu mawili. Lengo la kwanza ilikuwa ni kufanya upelelezi, la pili ni kufanya mauaji. Jamii hii ya mashujaa waliojitawala gizani ilivuma kwa kasi mnamo karne ya 15 huko nchini Japani. Mapigano ya nguvu, udanganyifu, wizi na uchawi vikiwa ni miongoni mwa mambo yaliyokuja kuwatofautisha ninja na makundi mengine ya wapiganaji katika viwanja vya mapambano. Inawezekana ninja likawa ndiyo kundi pekee ambalo huwezi ukalifananisha na kundi lingine. Basi hiyo ilikuwa ni utangulizi tu, na jina langu naitwa Jebson Paul. Leo tutakwenda kuangalia mambo ambayo ulikuwa uyafahamu kuhusu ninja, maninja. Basi leo nimekutafutia taarifa hii hapa ambapo utakwenda kujifunza kuhusu ninja na kuona vitu ambavyo ni tofauti kabisa ulivyokuwa uvifahamu. Jina langu naitwa Jebson Paul. Tuendelee, nifuate. Basi kama nilivyosema, leo tutaangalia ukweli kuhusiana na jamii hizi za mashujaa waliotamba gizani. Ni jamii za maninja. Tunapozungumzia nchi za Japan katika majeshi na mapigano ya kiasili, hatuwezi kuacha kuwataja samurai. Ndio, samurai zinaweza zikawa ni familia za wapiganaji za mwanzo kabisa kuanzishwa nchini Japani, lakini ukweli ni kuwa samurai sio ninja, japokuwa inaeleza kwamba chimbuko la ninja lilitokana na baadhi ya familia za samurai kuingiwa na tamaa ya kuwa na wapiganaji wasiri wasiofahamika ambao watafanya operesheni zao gizani pasipo kufahamika. Basi hapo wakaamua kuanzisha vikosi hivi hatari katika maeneo ya mbali kabisa vijijini, maeneo ambayo si rahisi kufikika na hata kutambulika. Lakini kwa mujibu wa historia tunarejeshwa nyuma mpaka karne ya 15, zamani ambazo nchi ya Japan zilikuwa na mfumo wa kimwinyi, mfumo uliotawaliwa na matabaka ya wamiliki ardhi na matabaka ya walipa ushuru wakulima. Historia inaeleza kuwa katika zana hizi kuna eneo nchini Japan ilipatikana kijiji kimoja kilichoitwa Koga, kijiji maarufu ambacho kilikuwa mbali kabisa, kijiji kilichozungukwa na milima mikubwa na mito. Tunapokizungumzia kijiji hiki, basi tunakuwa tunazungumzia asili na chimbuko la ninja, mashujaa wa usiku ambao kamwe hawakutaka kujulikana na mtu yeyote. Katika kijiji cha Koga zilipatikana koo mbili maarufu, ukoo wa Iga na ukoo wa Koga. Koo hizi kwa pamoja ndizo zinatajwa kuwa zilitoa maninja wa kwanza kuwahi kutumiwa nchini Japan na duniani kwa ujumla. Nafasi ya kijiji hiki kijiografia ilileta uhalisia wa kutodhaniwa kuwa kulikuwa na kijiji maeneo yale. Kijiji kilifahamika na watu wachache, miongoni mwao wakiwa ni viongozi wakubwa wa kijeshi sambamba na familia tajiri za samurai. Na hapa ndipo vikosi hivi vya ninja vilianza kutengenezwa na kutumiwa katika mambo mengi sana kwa malipo toka kwa matajiri hawa wa matabaka ya juu. Kiuhalisia ninja walikuwa na majukumu makuu mawili tu: kutumikia au kutumika kama wapelelezi na kutumika kama wauaji. Katika kutekeleza majukumu haya, ninja walijikuta wakisafiri umbali mrefu, wakiingia katika mapigano mazito, wakivamia ngome kubwa, wakifanya mauaji, vitendo vya kijangili na kigaidi na vitu vingi walifanya, lakini vyote hivi walivifanya ili waweze kupata kipato cha kujikimu wao na familia zao. Katika ulimwengu wa sasa, ulimwengu wa mapigano ya ana kwa ana, ukisikia jina la ninjutsu, tambua kwamba ni mafunzo ya kimapigano ambao ninja waliishi nayo. Hizi ndizo staili za mafunzo ya kininja ambazo zilitumika kushinda wapinzani wao. Nukuu za ninjutsu zinadhihirisha kuwa ninja hawakuwa kizazi cha wapiganaji wa kawaida, bali kilikuwa ni kizazi cha wataalamu waliobobea katika kila nyenzo ya maisha. Inaeleza kuwa ninja alianza kuandaliwa tangu akiwa mtoto mdogo kabisa. Nukuu za kihistoria zinabainisha kuwa hapo mwanzo mafunzo ya kininja yalihusisha shule maalum za mapigano, familia, vijiji na hata koo nzima za kininja. Hapo awali mafunzo hayakurekodiwa katika nakala yoyote. Hii Itokana na chuki zilizokuwepo baina ya koo hizi za wapiganaji wote waliogopa huenda kama wataandika mafunzo yao yanaweza yakaibiwa na kutumiwa vibaya na jamii nyingine. Hivyo mafunzo haya yalitolewa kwa kuzingatia kumbukumbu tu za mkufunzi. Mafunzo haya hayakuwa rahisi hata mara moja. Yalihusisha kukimbia umbali mrefu, kupanda milima, kuogelea, kujifunza miondoko ya asili na kunyata, kuruka vina virefu, mapigano ya nguvu, ajali mbaya, kucheza na moto, mafunzo ya uchawi. Sio hayo tu, ninja alipikwa vilivyo na alibobea katika kusoma ramani za kijiografia, kutengeneza sumu na madawa ya kutibu, kusoma mienendo ya hali ya hewa, lakini pia alifunzwa namna salama rahisi ya kumdanganya na kumtoroka adui kwa kutumia njia zote za kawaida za kichawi. Hakika ninja waliandaliwa vilivyo kukabiliana na hali yote ambayo ingewatukuta mbele yao. Fahamu, sio mara zote ninja alitembea peke yake. Mara kadhaa walifanya kazi kama kikundi. Kila mara walipofanya kazi kama kikundi, ninja walizungumza kwa ishara maalum, hasa pale ambapo operation iliwalazimu kuvaa kama maadui zao na kujichanganya katikati ya maadui zao. Moja kati ya mbinu chafu walizozitumia katika kutaka kuingia kuvamia mahali ilikuwa ni mbinu ya moto iliyojulikana kama Hisuke. Katika mbinu hii ninja aliwasha moto katika eneo ambalo hakutarajia kulitumia, kisha kadiri walinzi na watumishi watakavyokuwa bize na moto, yeye atapata urahisi wa kumaliza kazi ambayo anakuwa amepewa kwa wakati huo. Mbinu nyingine ni kama kujibadilisha kwa uchawi na kuwa katika maumbo ya wanyama na ndege kabla ya kuingia kwa urahisi katika mahali walipokusudia. Haya hayakutosha, mara kadhaa walivaa kama watawa, monks, wafanyabiashara, waganga na hata watumbuizaji wa miziki mitaani ili kuwapa urahisi wa kupeleleza na kuua walipodhamiria. Kuhusu mavazi gani alikuwa wanatumia ninja, bado kumekuwa na mgongano wa hoja. Hoja kubwa iliyopewa uzito ni ile inayodai ya kuwa ninja walivaa nguo za bluu iliyokoza sana mpaka ikakaribia na rangi nyeusi, lakini moja nyingine ile inayodai kuwa ninja walivaa nguo nyeusi. Hii ni kutokana na ukweli wa kuwa nguo nyeusi nchini Japan inaashiria vitu visivyoonekana, na kwa ninja kwa sababu walifanya mambo ya mengi usiku, basi ni wazi vazi hili ndilo walilotumia. Lakini wengi katika wanahistoria wa nchi wa Japan wanasisitiza kuwa ninja walivaa kulingana na kazi ambao walikuwa wamedhamiria kuifanya. Viumbe hawa walibarikiwa uwezo uliozidi uwezo wa kawaida wa binadamu, labda ni kwa sababu ya mazoezi ya makali yaliyowakuza. Ninja pia aliandaliwa kwa uchawi, ndio uchawi uliotumika mara kadhaa. Ninja alitumwa kuvamia katika ngome ya kambi kubwa za kijeshi kwa ajili ya kuiba taarifa na nakala muhimu. Mambo haya makubwa pia yalifanyika kwa masaa au kwa muda mchache tu au hata kwa msaada wa uchawi. Kuruka vina virefu, mapigano ya nguvu, kujibadilisha maumbo na hata kuita wanyama hazikuwa kazi ngumu kwa ninja. Ninja aliyehitimu alibobea katika kuzimudu elementi tano za maisha. Hizi zilimjenga katika matumizi ya hasira, nguvu, wapi apigane, wapi ashambulie, wapi akimbie, wapi atumie nguvu, wapi atumie busara. Mambo mengi hasa yaliwafanya ninja kuwa ni wapiganaji wa kupokea au wa kipekee kuwahi kutokea, lakini mpaka kesho dunia haitasahau na itaendelea kumkumbuka muasisi ambaye alifanya mamilioni ya watu wafahamu ninja ni hayati James Bond. Hayati James Bond anakumbukwa kama mtu wa kwanza kuandaa filamu ya kininja ambayo rasmi iliingia Hollywood mnamo mwaka 1964, filamu iliyoitwa You Only Live Twice, filamu ambayo historia yake iliandikwa na Ian Fleming toka katika kitabu kilichoitwa 007 Battles, An Elite Japanese Ninja Force. Baada ya hapo miaka 1970 kukashuhudiwa mafuriko makubwa ya filamu hizi za mashujaa hawa wa karne ya 15 zikisambaa kwa kasi. Filamu kama American Ninja, Diamond Ninja, Mafia vs Ninja na ile nzuri kabisa ya kipenzi cha wengi iliyoitwa Zombie vs Ninja.
Zote hizi kwa wingi wake ilieneza walau elimu kidogo juu ya ukweli wa mashujaa hawa wa gizani. Lakini kujitawala na uhuru wa kizazi hiki cha mashujaa wa usiku ukidumu au mashujaa wa usiku kilidumu kwa takriban karne moja tu, kikakadiriwa kuanza mnamo miaka 1480 na rasmi ikafika ukomo mwaka 1981 pale ambapo Daimyo Oda Nobunaga, kiongozi wa kijeshi aliotoa mchango mkubwa katika kuiunganisha nchi ya Japan, alipovamia na jeshi kubwa katika kijiji cha Koga na kusambaratisha ukoo huu wa maninja waliotoroka na kupona walio wachache sana. Baadhi yao walibaki kulandalanda na kuwa wauaji wa kutumwa, na huku wengine wakianzisha vikundi vidogo vidogo vya wahalifu. Basi leo naomba niishie hapa. Basi kipindi kijacho tutapata kujifunza mengi zaidi. Kikubwa ni wewe usubscribe na uweze kuwa umeelimika zaidi. Basi mimi sina la ziada na kushukuru kwa kuchukua muda huu kunisikiliza.